Yes, hii ni JAhctive TV. Asante sana kwa kusubscribe channel hii. Asante kwa kulike, kushare na kucomment. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia, hakikisha basi una subscribe channel hii ili uendelee kuwa miongoni mwa watakaopata taarifa zetu mbalimbali za kila siku ambazo tunaendelea kuzisogeza hapa katika JAhctive TV. Na kama bado hujajoin katika group letu la WhatsApp, hakikisha unagusa link hapo chini, moja kwa moja itakupeleka katika group letu la JAhctive TV members la WhatsApp ili uendelee kupata links za taarifa mbalimbali ambazo zitakuwezesha kuendelea kuhabarika zaidi na taarifa za kiburudani, kimichezo na kielimu zaidi ambazo tunaendelea kuzitoa hapa. Lakini kwa sasa tunakusogezea taarifa, na hii ni kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Simba, ambapo siku ya jana walikuwa na jambo kubwa kweli kweli, lakini moja ya jambo ambalo walikuwa wanalifanya ilikuwa ni kuhusiana na kuingia mkataba mnono kweli kweli na M-Bet ambao kwa sasa ndio wadhamini wao, mkataba ambao una thamani ya shilingi bilioni 26 za Kitanzania. Kumbuka watani zao Young Africans waliingia mkataba wa shilingi bilioni 12 waliingia dhidi ya SportPesa Tanzania, na ni mkataba ambao ni wa miaka 3, lakini mkataba wa bilioni 26 wa mnyama Simba ni mkataba ambao utamalizika mnamo miaka 5 ijayo. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini sasa jana wakati wakiingia mkataba huo basi na makubaliano baina ya pande zote mbili, ikiwa pia ni wiki ya Simba Day kuelekea kilele tarehe 8 mwezi wa 8, mengi yalifanyika. Lakini kubwa na la zaidi, wanachama wa klabu ya Simba walikuwa wanazungumza mengi, hususan pia Hassan Dalali, mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba, ambapo aliibuka na kuzungumza jambo ambalo lilizua sintofahamu kwa watu wengi kweli kweli na kwa mashabiki wa Yanga pamoja na wa Simba, kila mmoja akilitazama hili, hususan hata waandishi wa habari za kimichezo na watangazaji walikuwa wameliangalia suala hili kwa jicho la pili. Hassan Dalali wakati akizungumza kuhusiana na mkataba huo na wiki ya Simba Day alizungumza mengi, lakini kubwa zaidi alimtaka Baraka Mpenja ambaye ni mtangazaji wa Azam TV katika kipindi cha michezo kumwambia kwamba Baraka Mpenja ni mtangazaji mzuri sana, lakini tunakwenda kucheza tarehe 13. Bahati mbaya kuna timu fulani imesajili majina ya kitofauti kidogo, usije ukakosea ukasema Joyce anakwenda Joyce anakwenda anampa Aziz. Hao Yanga alisema ni Yanga Queens. Yani hilo ni donge ambalo lilitupa kwa Young Africans ambao kwa sasa tunafahamu wamemsajili Joyce Lomalisa ambaye ni beki huyo, Joyce Lomalisa Mutambala kutoka DR Congo, lakini Stephen Kiazizi ambaye pia amesajiliwa kutoka kunako klabu ya ASEC Mimosas na pia aliingia katika orodha ya wachezaji nyota wapya ambao wamesajiliwa. Sasa mwisho wa siku Hassan Dalali anaona kwamba pengine mtangazaji akiwa anatangaza anaweza akakosea kuita Aziz Ki akaita Aziza, lakini kwa Joyce ikawa ni shughuli kweli kweli, kwa sababu sasa kwa hili amesema hawa ni kama Yanga Queens ambao kimsingi wanatakiwa watajwe majina yao vizuri. Swala hili unalichukuliaje? Je, ni ubaguzi katika swala la soka ama ni utani tu wa jadi ambayo itabidi tukubaliane nao? Utatuambia hapo kwa maoni yako na komenti yako. Lakini kumbuka tarehe 13 ya mwezi huu ndio siku rasmi kabisa ambapo tamasha kubwa litakwenda kufanyika la ufunguzi rasmi wa pazia la ligi kuu ya soka ya NBC. Itakuwa ni Jumamosi ya wiki ijayo. Kuacha Jumamosi ya wiki hii hapa, Jumamosi ya wiki ijayo watani wa jadi wanarudi tena dimbani, na hii sasa ni kutuonesha kwamba nani ni nani kuelekea msimu mpya wa kimashindano wa 2022 2023. Dondosha komenti yako, unahisi nani atafanya poa kabisa katika mchezo huu? Kumbuka awali msimu ulioishia Yanga waliweza kushinda kombe hilo kulichukua kwa watani zao Simba, Mayele akifunga bao pekee dakika 12 likitosha basi kuipa Young Africans ngao ya jamii. Msimu huu mambo yatakuwaje? Share nasi komenti yako kupitia channel hii na sisi tutaendelea kuitazama na kupitia story hii, lakini hakikisha una like, una share na kucomment ili na wengine waweze kusubscribe channel hii waendelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni JAhctive TV. Asante kwa kuwa nasi, tumekuchagua na tutakuhudumia.